Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia vimekuwa vikirudisha nyuma jitihada za serikali katika kufikia usawa wa kijinsia na kusababisha madhara makubwa na kumshushia hadhi mwathirika wa vitendo hivyo. Ameyasema hayo kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa katika mashindano ya mbio za Stop GB Half Marathon 2024 yaliyoandaliwa na taasisi ya Asma Mwinyi Foundation zilizofanyika katika bustani ya Forodhani Zanzibar. Amesema lengo la kufanyika kwa mbio hizo ni kuongeza ushawishi, kubadilishana taarifa na uzoefu, kujenga uwezo wa pamoja na kuunganisha nguvu za asasi za kijamii katika kuelimisha na kuhamasisha katika kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii.
Serikali itaendelea kuunga mkono juhudi za asasi za kiraia katika mikakati ya kuhamasisha harakati za kupinga na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Nimefarijika kuona kwamba asasi ya Asma Mwinyi Foundation inaendelea kutekeleza jukumu hili kupitia Half Marathon hii ambapo fedha zote zitakazopatikana zitatumika kuchangia utekelezaji wa afua mbalimbali za kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo kumsaidia mwanamke aliyetelekezwa na mume wake na kwa sababu ya kujifungua mtoto mwenye mahitaji maalum. Ndugu washiriki, nimesikia Asma Mwinyi Foundation imechukua hatua kubwa zaidi ya kusajili mbio hizi za half marathon katika kalenda ya kimataifa duniani. Hatua hii si tu itaendeleza na kuimarisha afya zetu na sekta ya michezo, lakini pia tukio kama hili na mengine yatakuza sekta ya utalii hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Nitoe wito kwenu mkawe mabalozi wazuri wa kuelimisha jamii kuhusu athari za ukatili wa kijinsia. Nendeni mkahamasishe jamii yote kushiriki kwa hali na mali katika mapambano haya katika jamii yetu. Ninaendelea kutoa wito kwa mashirika na taasisi nyingine kuiga mfano wa Asma Mwinyi Foundation wa kushirikiana na serikali katika kupambana na unyanyasaji na ukatili wa kijinsia ili kujenga ustawi wa maendeleo ya jamii yetu na taifa kwa ujumla.
Naye Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Wanawake na Watoto Zanzibar, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema serikali inapambana katika kuhakikisha inasimamia na kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika kufanya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia ili kuweza kuvitokomeza na kufikia kikomo hapa Zanzibar.
Kwa kweli Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inapambana katika kuhakikisha vitendo hivi vinakoma ndani ya Zanzibar. Hili jambo si la mmoja, hili jambo ni letu sote. Ukisema kidole kimoja kinyoshea serikali, vidole vinne vinarudi kwako. Kwa hiyo la msingi na kubwa, tuungane sote pamoja. Wahenga walisema kidole kimoja hakivunji chawa.
Zanzibar. Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya Asma Mwinyi Foundation ndugu Asma Ali Mwinyi amesema lengo la kuanzishwa kwa mbio hizo za Stop GB Half Marathon ni kushirikiana na serikali kupaza sauti katika kupinga vita ukatili, unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia Zanzibar.
Tuko katika maadhimisho ya siku 16 ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia duniani ambayo huanza tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba. Nasi Asma Mwinyi Foundation tukaona ni bora kuendeleza lile jambo ambalo tulianzisha mwaka jana katika kupinga na kutokomeza udhalilishaji wa kijinsia. Asanteni sana.
Zena Saidi, ASAM Online TV.